Leo alasiri, Jaji Mkuu David Maraga aliongoza hafla ya kuapishwa kwa makamishna wapya wa tume ya ardhi nchini wakiongozwa na mwenyekiti wao Gershom Otachi.
I, Gershom Otachi Bwomanwa, having been appointed the chairperson of the National Land Commission.
Makamishna hao saba walikula kiapo chao na kuahidi kudumisha katiba watakapokuwa wakitekeleza majukumu yao.
Do solemnly swear
that I will at all times obey,
faithfully and fully
discharge the trust.
So help me God.
Otachi aliahidi kutekeleza marekebisho katika sekta ya ardhi huku akiapa kuhakikisha kwamba mizozo ya ardhi inatatuliwa ipasavyo.
I'm well aware that land matters are quite emotive, and I pledge to resolve land disputes that shall be brought before us together with my team of commissioners and with the support of the Secretariat, objectively, expeditiously and fairly.
Baada ya kuapishwa, makamishna hao sasa wana jukumu la kusimamia ardhi ya umma kwa niaba ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti na masuala mengine yote yanayohusisha matumizi ya ardhi nchini. Makamishna hao wanachukua mahala pa makamishna wa zamani walioongozwa na Muhammad Swazuri ambao muda wao wa kuhudumu ulikamilika mwezi Februari mwaka huu. Jaji Mkuu David Maraga alitoa wito kwa makamishna hao wapya kuwahudumia Wakenya kwa uadilifu na kuzingatia sheria.
You're going to be challenged. You're going to get a lot of pressure. But my advice to you is that stay straight and walk on the narrow path. Let the law and your conscience forever be your guide. Do not yield to the pressure. Otherwise, you will let down the people of Kenya and even get yourself in trouble.
Siku ya Alhamisi, uteuzi wa Esther Murugi na Tia Galgalo kuhudumu kwenye tume hiyo ulifutiliwa mbali na mahakama ya uajiri na masuala ya leba kufuatia rufaa iliyowasilishwa na mwanaharakati Okiya Omtatah. Mahakama ilisema wawili hao walituma maombi ya kuhudumu katika wadhifa wa mwenyekiti, lakini wakateuliwa kuhudumu kama wanachama. Pia bunge la kitaifa lilikosolewa kwa kumsahili na kumuidhinisha Galgalo licha ya kutowasilisha stakabadhi zake za ulipaji ushuru.